Hawa ni mashabiki ambao wamejitokeza kutazama mchezo wa Ngao ya Jamii Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, huku Young Africans akiwa mwenyeji na atakayechomoka hapa kwa maana ya kwamba ni nusu fainali, maana moja kwa moja anaelekea fainali kucheza na yule mshindi ambaye atashinda pia kati ya Coastal Union dhidi ya Azam FC. Hawa ni mashabiki ambao kama ambavyo unawaona, ngoja tuzungumze nao. Mwana Yanga yake na kuona jina nani kwanza, afu tuzungumze kidogo.
Juma Muhammad.
Juma Mohamed, mwanangu, kwanza niambie siri ya mafanikio mpaka hivyo ambavyo umejichora chora, kipi hasa kimekusukuma?
Siri ya mafanikio najua mwenyewe.
Mzee wangu, hii kwanza shilingi ngapi imegharimu?
120,000.
Ndo kitenge umejichora au vipi? Ndo kitenge umejichora?
Eh?
Ndo kitenge ulichojichora?
Eh. Nimejua kama kawaida.
Tuambie ulichofanya hapa manake ni furaha unayoashiria kwamba unakwenda kushinda. Ni jeuri gani na kupatia hicho kiburi? Kiburi ulichonacho kama mshinda mtani.
Na hakika na timu yangu.
Uhakika.
Eh.
Zungumza na wana Simba kidogo, waambie maneno matatu wana Simba.
Simba inabidi waje timu yao kama kawaida.
Poa poa. Mtazamaji, tayari tambo ndo kama hizi, wanasema mtani na mtani ugomvi haupo, lakini ni matani. Ndugu yangu, kwanza unaitwa nani?
Yo, mi naitwa White Kid aka Albino mwenye six pack. Yo.
Unatokea wapi mzee baba?
Mi natokea maeneo ya Sinza.
Maeneo ya Sinza mwanangu, hapa tunaona RIP Simba Sports Club, na wakati huo umevaa vitu vinavyoashiria mwana Simba. Nini hasa hicho?
Cha kwanza kabisa mimi ni msanii wa Bongo Flava. Ya, pia ni mdogo wake Haji Sunday Manara. Unaona? So leo nimekuja hapa uwanjani kwa kazi moja tu, kwa ajili ya mazishi ya Simba. Tunajua kwamba Simba alishakufa misimu mitatu iliyopita. So msimu huu wameamua kujitengenezea wao wenyewe sanda katika jezi zao. So baada ya kuona hivyo mimi umeona hii ni sanda sio shuka. Umeona eh? So nimeamua kuja nikiwa nimevaa sanda, na hii sanda kwa ajili ya hii ni kama zawadi kwa wana Simba. Simba nimewaletea ili kwa sababu wao wanataka kuzikwa na jezi. Umeona bana? Wameandika sanda tu kwenye jezi zao. So mimi nimewaletea hii sanda ili tuweze kuwazika ipasavyo. Umeona eh?
Mwanangu, yani wewe huogope hata Pacome, yani umuogope hata Max Nzengeli, umuogope hata nani, mpaka unakuja na hicho kiburi kweli ndugu yangu?
Simogopi nani?
Pacome Zouzoua, pale kuna kina Max Nzengeli, pale kuna kina Chama eh?
Wale? Wale vijana wauni wa chochoroni wavuta bangi wale. Sikiza, kiufupi niko hivi, sawa. Sisi Yanga ni wanaume, au sio bana? Na tunaona wenzetu watani wetu wamesajili wavulana. Umeona? Kwa siku zote huwezi kuchezesha mechi ya wanaume na wavulana na wavulana wakawashinda wanaume bro. Au unasemaje?
Na huyu Al Ahly anafanya nini hapa? Hapa kuna Mamelodi Sundowns. Nataka kufahamu hapa kuna hizi timu zinafuata nini hapa?
Ya leo tunaanza kuzika Simba. So baada ya kuzika Simba tunafuata Mamelodi. Tunamzika Mamelodi. Ya ndo umeona kama hivi ndo anafuata Al Ahly. Umeona mwisho wa siku tunamaliza. Umeona bana? So
Sema wewe sasa mwaka huu ukutani nao kwa sababu wewe haupo kwenye klabu bingwa mzee baba, au umesahau, unajisahaulisha ndugu yangu.
haijalishi nipo sipo, nitapokutana naye hapo hapo ndo namzika.
Hata msimu ujao. Ya mjomo, unamwona ndugu yako?
Nimemwona.
Anasema amekuja kukuzika vibaya mno, wakati huko umemvaa Mudathir Mzize na Chama. Hem, zungumza naye bwana, mimi siwezi kumalizana naye, nilikuwa najaribu kubishana naye, malizana naye.
Labda mimi niseme tu mtani tumekuja sisi kwamba kufanya shughuli yetu ya mazishi. Sisi ndo tumekuja kumzika huyu bwana. Tushambebea chepe, tushambebea sululu, jembe, tumekuja kufukia. Washajifunga sanda.
Sasa ngoja, umemwona mtani kavaa Mamelodi Sundowns ambao ulipambana naye, kavaa Al Ahly uliyepambana naye, na yeye mwaka huu hayupo kwenye klabu bingwa, ila kawavaa, anasema anaenda kuwaua na uaje mzee.
Huyu Mamelodi huyu, huyu Mamelodi huyu, huyu Mamelodi tushampiga huyu.
Ongea naye. Sundowns. Huyu Al Ahly huyu.
Huyu tushampiga huyu. Huyu mwingine kipigo chake kiko mwaka huu huyu. Huyu hapa huyu, huyu ashakula goli 5 huyu. Huyu ashakula 5 wa kutosha huyu.
Na leo unamwambia
Ashakula 2-1 huyu. Sawa?
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Na leo asiingia kwenye mfumo. Akiingia kwenye mfumo anakula goli 8. Leo tarehe 8, 8 8. Leo kuna mambo 8 8. Asiingia kwenye mfumo atakula goli 8. Mtoto yake nepi. Wamejiita watoto. Tutawafusha goli nepi.
Leo mtaingia kwenye mfumo mnakula 8.
Umesikia?
Bwana mtani na mtani, mimi naomba tumalize ubishi wenu haujai kuisha mtani kwa mtani.
Ngoja nimalizie. Huyu jamaa naona anachozungumza hata akijui. Kwa sababu umeona hivi? Hapa umesoma hili bango. Unajua unachokiongea bro?
Mimi nishakelewa.
Sasa
Bwana, utani wenu haujai kuisha, kikubwa tutaamua mle ndani, tutaona nani mkali, nani bingwa. Haina noma, hawa ni watani bwana. Umewasikiliza walichokisema. Hizi ndio tambo zao. Mmoja anasema naenda kumua mtani na mtani anasema naenda kumua mtani. Utani wote utaishia pale, si ndio? Namaliza kama hivyo. Mpenda kaja. Nusu fainali ya mchezo wa ngao ya jamii, tayari tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na tayari mashabiki kama ambavyo unaona ngoma zinalia, lakini pia wanaingia mashabiki mbalimbali wakiwemo mashabiki wa Young Africans, lakini pia mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi. Hii yote ni kwenda kuishuhudia nusu fainali ya mchezo wa ngao ya jamii, wakati kule Azam ye anamenyana na Coastal Union. Haya yote tutayapata humu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nani mkali, nani ametisha, yote yako hapa na mashabiki wako hapa. Of course jana tumeona tambo za wana Simba bana, mambo ni aje?
Shwari, ni aje?
Fresh bwana, kwa zile tambo za Simba Day ambazo mlitamba, sasa nataka uzungumze na wale ambao wanakutazama leo.
Poa poa. Ndio.
Una imani na timu yako katika kwenda kumbambiza mwana Yanga?
Nina imani kubwa sana na timu yangu sana, sio kidogo. Naamini kwamba lazima leo mtani afe. Goli tatu.
Tatu kabisa.
3-0 lazima afe.
Unadhani kitu gani ambacho kinakupa jeuri kusema hayo, kwa sababu umemwona mtani jinsi ambavyo amekamilika mzee baba?
Ni sahihi, mtani leo lazima aje kwa kujiamini, kwa sababu anaona ya kwamba kikosi changu mimi ni kama vile cha vijana wadogo. Yeye asilimia kubwa akakusanya watu wazee. Kwa hiyo mimi naamini kabisa leo mtani lazima afe goli 3-0.
Yaani mwanangu, wewe utabiri wako ni tatu.
3-0.
Zikikugeukia tukufanyeje?
Haiwezekani kunigeukia kwa msimu huu, siwezi kubali kufungwa mara mbili na mtani. Leo yuko kwake, mimi naenda kumuua pale pale kwake.
Lakini mtani humuogopi kuona jinsi ambavyo alivyo, jinsi ambavyo anasifiwa, jinsi ambavyo anatishia dunia sasa hivi.
Siku zote unaweza ukaniona nimejaza nyama, lakini nikapigwa na mtu ambaye hana nyama. Kwa hiyo yawezekana yeye yuko vizuri, lakini mimi naenda kumuua pale pale nyumbani kwake.
Sawa, niambie mwanangu, utabiri wako unakwenda kwa nani? Nani ambaye atawanyosha? Nani ambaye unahisi leo atakupa furaha ile ambayo inastahili pale katika uwanja wa mle kwenye dimba?
Kuna kijana mmoja anaitwa Debo Mavumba. Yule kijana mwache tu. Na asilimia kubwa nampa Chasambi. Chasambi anakwenda kufanya maajabu leo.
Kwa hiyo mwanangu, tutegemee ushindi, ushindi tu.
Ushindi tu, ushindi tu.
Maneno mawili kwa wanasimba ambao maybe hawajafika hapa, lakini pia kwa wale ambao wamesubiri burudani ya baadaye, unadhani mpira utakuwaje? Maneno hata matatu ya kuambia.
Zaidi mimi napenda kuambia wanasimba wenzangu, tuondoe hofu. Hii game ya leo ni ya kwetu. Mtani lazima tuweze kumuua, na pia wala usifike mahala ukajivika hofu ya kwamba mimi yawezekana nakwenda kupoteza mechi hii. Vaa ujasiri, tembea kifua mbele, kikosi tunacho. Ni hayo tu.
Wananambia mwanangu, haujavaa hata jezi ya msimu huu mwanangu. Da, kweli Yanga huyu, kweli Simba uipende.
Hapana, mimi ni mwana Simba kindakindaki, tena sio kidogo. Labda kwa mfano tu.
Eh bwana.
Kwa mfano tu, yani mimi ni mwana Simba kindakindaki sana tu, sio kidogo. Mimi ni mwana Simba kindakindaki kaka. Yani tena ni mjumbe ndani ya tawi la Mongola Ndege, ni mjumbe ndani ya tawi la Mongola Ndege. Haya mambo tuliyoyafanya sisi, wao watani wenzetu wameshindwa kuyafanya mambo haya. Kutokuvaa jezi sio kana kwamba nimeshindwa kununua jezi, bado iko njiani kaka.
Bwana, sisi tukutakia kila la heri, nenda kashuhudie mnyama kule jinsi ambavyo atakufa au ataua.
Asante sana kaka.
Haina noma, bado tuko nao, tunawasaka. Bado huyu alikuwa shabiki wa Simba Sports Club. Nataka wa Young Africans naye atuambie huko ndani huko patakuwaje, kwa sababu mtanange ni mgumu na bado mpaka sasa hatujajua nani ambaye ataibuka mshindi, kwa sababu tumeona siku ya Simba Day, tumeona siku ya Young Africans namna ambavyo walikuwa mambo, namna ambavyo maneno yalisemwa. So twende tukawasake huko tusikie nao wanasemaje.